Amen. Utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii ni hali moja ambayo inaambatana na maisha ya mwanadamu. Utii. Mwanadamu yeyote yule, haijalishi uko wa kiroho sana, haijalishi uko wa kimwili sana, haijalishi uko askofu, haijalishi uko mwalimu wa kimataifa, uko mchungaji wa kimataifa, lazima tabia hii ya utii uwe nayo. Bwana Yesu asifiwe. Wanaanza enda watu wako. Amwenga. Okay. So wengine. Kwa hiyo mwanadamu yeyote yule anatakiwa na tabia ya utii. Haijalishi uko kwenye ngazi gani, haijalishi uko kwenye serikali, haijalishi uko kanisani, haijalishi uko kwenye familia, ni lazima uwe na utii. Na utii utakufanya watu wakufurahie, utakufanya watu wakupende, itakufanya watu wakusikilize, itakufanya watu wakufuate, itakufanya watu wakuheshimie. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ukikosa utii, ndugu yangu, una hasara katika maisha yako yote. Haijalishi unahubiri kwa namna gani, haijalishi unatenda miujiza, haijalishi unanena kwa lugha za malaika ama za roho, kama hauna utii ni bure. Utakosa hata mafanikio. Maisha yako hayatasonga mbele kwa sababu ya kukosa utii ama kwa kukosa utiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii ni nini? Utii ni kitendo cha mwanadamu yeyote yule kufanya sawasawa na agizo au sawasawa na mapenzi aliyopewa akiwa chini ya mamlaka ya mtu mwingine. Bwana Yesu atusaidie sana. Utii ni kutenda sawasawa na mapenzi ama sawasawa na agizo na mtu aliye juu ya aliye na mamlaka juu yako. Kama vile rais anapoagiza nitakuwa Luvo, meya wa hapa ama msimamizi wa hapa, ni lazima maagizo atakayopewa na rais wa nchi atayafuata. Amen. Ni lazima atayafuata. Saa 7 kamili itabidi nisha, kama rais atafika Luvo saa 7:30, itabidi yeye meya wa hapa na timu yake nzima atajiandaa vizuri ili inapofika saa 7:30 amtangulie rais kwenye airport. Ni lazima atii, hakubali. Yani akienda tofauti na maagizo itakuwa imekula kwake yeye na rais. Bwana Yesu asifiwe sana. Unatii kulingana na maagizo uliopewa na mtu aliye juu yako ama aliye na mamlaka juu yako. Akikuambia jambo lolote na unalitekeleza kulingana na maagizo aliyokupatia, vile umefanya nini? Umetii. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ziko aina kadha wa kadha za kutii. Kibiblia nitakupa aina 7. Amen. Kwa mujibu wa Biblia nitakupa aina 7 za utii. Aina ya kwanza nitakuwa nasoma aina na unaandika maandiko. Ukifika nyumbani usome ikusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunayasema haya ili yakusaidie katika maisha yako ya wokovu. Amen. Ili uyaishi, ili yakugeuze. Hatua ya kwanza ama aina ya kwanza ya utii utaiona kwa Wakolosai sura ya 3 mstari wa 20 ama Luka sura ya 2 mstari wa 51. Wakolosai sura ya 3 mstari wa 20 na Luka sura ya 2 mstari wa 51.
3:20, Luka 2:51. Utii wa wazazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Utii wa kwanza ni mtoto kukubali kuishi chini ya ulinzi, chini ya mamlaka, chini ya utaratibu ya nyumbani kwao. Watoto tulionao hapa, mnayo majukumu, mnayo kazi ya kutekeleza mambo yote, vitu vyote, kwa asilimia yote mnayoagizwa na nini, na wanani, na wazazi wenu, kwa sababu wazazi na wao walikuwa watoto kama ninyi, na anapokuambia ufanye jambo, ana lengo la kukuandaa uwe mtu ambaye utakuwa kuja msaada kwa jamii, kwa kanisa, hata kwa taifa ama nchi. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninapenda kuna mabinti ambao wananifurahisha hapa, sitawataja majina, lakini hata kama kwao inaweza kuonekana ni jambo gumu kushiriki kila wakati, kila wakati, lakini anapoambiwa na mzazi wake kwamba leo nimekusimamisha kwanza kwenda kwenye kwaya ama kwenda ibadani ukafanye kazi za nyumbani, hawana shida, wanatii. Ni kweli inaumia, anasikia maumivu, lakini anajikuta kwenye muda mwingine, upande mwingine analemewa, hamna jinsi, itabidi afanye nini? Anyenyekee. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima anyenyekee mbele ya wazazi, hata kama na sisi kanisa tunataka tuwaone kila mara, tuwaone kila wakati, lakini tunajua kwamba nyumbani kwenu mna majukumu ambayo mnatakiwa mtekeleze pamoja na wazazi. Kazi za nyumbani ni kuwaandaa. Mwanamke, jishughulishe na kazi ya jikoni, ujue kupika, ujue usafi, ili kesho utakapoingia kwenye hatua ya kuandaa ndoa yako usiwe na matatizo, usiwe na shida kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanaume, mume wako au na uhakika na wewe, au na furaha na wewe, au na uaminifu na wewe ya kusema kwamba nimeoa mwanamke anayejua matunzo, nimeoa mwanamke anayejua kupika. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo inatupatia Wakolosai 3:20, anashurutisha watoto kuwatii wazazi. Tuwatii wazazi ili siku zetu zifanye nini? Zipate kuwa nyingi, kwa sababu wazazi wana baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiende kinyume na unachoambiwa na mzazi. Acha kuumiza mzazi wako moyo. Furahia mzazi wako, mpende mzazi wako, mtii mzazi wako, msikilize mzazi wako, kwa sababu kidogo unayomwonyesha hautajua wanakuwaga na maombi ya siri. Nabota kabisa. Nabota mambaka. Nabota hata unajua jua nini wanatuitaka baba? Kwa sababu wanaona, wanakutegemea, wanaona nguvu, ujasiri ambao uko nao. Bwana Yesu asaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu naye alitii. Amen. Wakati yuko kwenye safari zake kuelekea Kapernaumu huko, alitii wazazi wake kwa sababu alipitia maisha ya utoto. Bwana Yesu atusaidie sana. Alipitia maisha ya uchanga. Kipindi cha Yesu hapakuwepo na diaper. Palikuwa na vile vikama tulizaliwa kule Busonga. Tulio shimiji Busonga titolo pata diaper. Basi tuba pata diaper wetu kama ni mkacha. Wale leo mna maisha wa umi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa sababu wazazi wanapitia kazi kubwa, changamoto nyingi ya ili tuwe hivi. Wazazi hawakulala. Wazazi hawakusinzia. Walikuwa wanaacha kula ili ule. Wanaacha kulala ili wewe upate kwanza usingizi. Jina la Bwana libarikiwe. Hiyo ni kwa mji wa Biblia. Utii wa kwanza ni sisi watoto kuwatii wazazi wetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utii wa pili utapata kwenye Petro wa kwanza 3:1-6, Ama Wakolosai 3 mpaka 18. Hayo yote maandiko mniandike, lakini hatutayasoma kwa kukomboa muda kwa sababu naona hili somo linaweza kuchukua muda kidogo. Amen. Amen. Nimesema kwamba utii wa pili utaupata kwenye Petro wa kwanza 3:1-6 au Wakolosai 3 mstari wa 18. Bwana Yesu asifiwe sana. Huu utii ni utii wa ndoa ama utii wa mke kwa mume wake. Amen. Kichwa cha Kristo ni nani? Ni Mungu. Na kichwa cha kanisa ni nani? Ni Kristo. Na kichwa cha familia ni nani? Ni mume. Kwa hiyo utii wa pili ni wa mke ndani ya ndoa, ni wa mke ndani ya nyumba, kumtii mume wake, kumsikiliza mume wake, kumsaidia mume wake. Haujaumbwa mwanamke kumtawala mwanaume. Hiyo ni kinyume na Biblia. Ukikutana na mtu anakuambia, kuna lugha moja wanasema what men can do, women can do too. Si ndio wanasema hivyo? Kile ambacho mwanaume anaweza kukifanya hata mwanamke anaweza, ni uongo. Huo ni upagani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hamjaumbwa kutawala ninyi. Acha niwaambie, mwanamke hajaumbwa kutawala. Aliyepewa mamlaka ya kutawala bustani ya Edeni alikuwa ni mwanaume. Na mume wako ni mmiliki wako. Wangapi tunajua ukioa Petro, mke wako wewe ndio umekuwa mmiliki wako. Akuite bwana kama vile Sara alivyomuita Ibrahim bwana wangu. Kwa sababu kuna mengi ambayo utamhangaikia, kula, kuvaa, mengine yote. Kwa hiyo mwanamke kama mke, tii mume wako katika nyumba, kwa sababu ndoa ni madhabahu takatifu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndoa inajenga taifa, ndoa inajenga kanisa, ndoa inajenga familia, ndoa inajenga nini? Madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo achana na mambo ya nje. Ukisikia kule ile ya neno tana wanasema gani? Tana wembeneyo tana ni kaine tawa undiyenga. Ukisema mako na kona kuambia mashauri ya hivyo lalia. Kama ni leo nde kuwa tutaenda kumsema. Usikuharibishie mtoto. Huku tunampatia mafunzo ya kesho aolewe aende kuwa mwanamke bora. Hapana kusema imewaneno metana emeka. Ni lugha za uzushi. Na hakuna furaha ya mwisho duniani kama ndoa. Wangapi wanakumbuka nilikuwa na kitambi hiki mimi? Huenda nilikuwa na mshinda hata mzee pale ajue majukumu yake katika nyumba. Bwana Yesu atusaidie sana. Jukumu la pili ni la mke kumtii mume wake. Jukumu la tatu au utii wa tatu, Petro wa kwanza 5:5, Timotheo wa kwanza 5:17. Ni utii kwa wazee. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee na wao tuwatii, kwa sababu kabla ya wao kuwa wazee walikuwa vijana kama sisi, na walifanya mambo ambayo sisi tunayafanya, mazuri, mabaya. Na yale mabaya yale wanajua ni jinsi gani wanaweza kutulinda nayo. Amen. Amen. Lalia, bibi yako umtii. Unasikia? Umtii. Akikwambia lalia, la elo, acha. Ni wapi? Bibi unaniambia nini wewe? Tukisikia hivi tamna cha mchungaji, tutakamata mai ya baridi tunakumwagia na tunakupiga fimbo, alafu tunakutoa mkanisa. Kwa sababu hatutaki kuishi na watu wasiokuwa watiifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tii wazee wanaokuzunguka, Kwa sababu anapokuambia jambo aliliishi huko nyuma, anajua makosa yake, anajua madhara yake. Wazee wanaotuzunguka, na ndio maana katika lugha sisi ya Kiroho wanasema ano ampo ake itabile akio mua ta akio tenda votu. Si ndivyo tunasemaga? Neno la mzee linanuka, lakini alisemi uongo. Na hiyo jambo inatokeaga. Mzee anakukataza acha awe mwana le abira ombola echo siku cha shetani. Sawa, unalolifanya alilipitia, huenda lilimuumiza, ana historia ya jambo ambalo alilifanya ambalo na wewe unakwenda kulifanya. Hawezi kukufundikia mambo yote, lakini ukipata hasara tena utamkimbilia shiolo na kona shiolo, atakwambia nilikubwira, nilikwambia. Jina la Bwana libarikiwe. Tutii wazee wetu, tusiwadharau, tusiwaache, tusiwatupe, tusikilize maneno yao. Amen. Tomo yao iotavi. Wewe unafikiri hao watoto tunawazaa tutawakomalisha jinsi ambavyo tulikomaa? Hapana. Makosa yote tupilia mbali, tuwaelekeze vizuri. Bwana Yesu atusaidie sana. Utii wa nne ni utii kwa viongozi wetu wa imani. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma kitabu cha Filemoni sura ya kwanza mstari wa 21. Hapo ni Paulo anamwandikia Filemoni baada ya kuona alikuwa mtiifu kwa kila jambo, akamwandikia barua ya nzuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. 1:21. Hatuwezi kuwa wanafunzi bora bila kuwa na walimu. Shule ili iwe shule nzuri ni lazima iwe na walimu bora. Na mwanafunzi ili awe mwanafunzi bora ni lazima awe na mwalimu mkakamavu na mwalimu bora. Na ndivyo ilivyo unapokuwa kwamba umeokoka, na katika wokovu wako kuna mambo mengi ambayo itabidi utayafanya, utayapitia ili kukamilisha kile ambacho Roho Mtakatifu anataka kukifanya kwako. Ni lazima atakuandalia watu ambao atakuwekea mbele, watakufundisha, watakuelekeza, watakuambia mambo yote ili usiwe na shida katika huduma yako ama katika maisha yako ya wokovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mkristo yeyote yule ni lazima awe na alama ya utii, kwa sababu watumishi wa Mungu wanabeba maisha yetu ya kiroho, wanashuhudia maisha yetu ya kiroho kwa mwenendo, kwa matendo, kwa tabia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnajua kwa sababu gani katika ibada mtu anapokufa kanisa inazungumza jambo? Mnajua hilo? Ni kwa sababu ya kuwaaminisha wale ambao wamebaki kwa kazi bora ambayo uliyafanya, uliyatenda, kwa matunda ambayo uliyaacha hapa duniani. Ndio sababu kanisa inakuwa na neno ya kusindikiza. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunapokuwa walokole tu wa kushabikia ngoma, wa kushabikia maombi, lakini tabia zetu, mienendo zetu haziendani, hazipatani. Bwana mtu ni kama vile unamwambia endelea. Ndugu zangu, tusome Biblia. Sijui kama ni nani yule, sijui kama ni Elia, kama ni nani ambaye alikuwa akipita kwenye njia, kama ni watu walimzomea na pale pale akawakemea na wakamezwa na udongo. Ni Elisha. Kumbe tunajua hilo. Mungu awabariki sana. Tunaishi maisha ya unafiki, maisha mabaya, kumbe maneno ya Mungu yanatusuta. Na Mungu anaongea na kanisa lake kupitia watu wa kwanza, ni watumishi ambao amewaweka mbele.
cha mtumishi wa Mungu ni kinywa cha Mungu. Na mtumishi wa Mungu anaposimama madhabahuni kusema jambo lolote, kuwa na uhakika kwamba ni Mungu ambaye amemtumia ili aweze kusema jambo lile. Bwana Yesu atusaidie sana. Akina Paulo walipata umashujaa na nguvu ya kuandikia wanafunzi aliowaandaa, akina Filemoni, akina Timotheo, kwa sababu aliwaandaa kuwa wanafunzi na utiifu wakafanya nini? Wakaweza kuonesha, wakaendelea vizuri mpaka wakashuhudiwa na Biblia. Je, mwanafunzi asiyekuwa na utiifu shuleni anaweza kumfurahisha mwalimu? Niliwahi kupita kwenye darasa fulani mimi, ni darasa, ngoja nikumbuke, darasa kama ya ilinisumbua sana hiyo darasa hii. Niko utii. Mwalimu wakati tunaanza klase anawaambia mimi klase yangu mimi napendaka tu mwanafunzi mwenye atakuwa anafika mapema na asichelewe semestre mzima. Hata kama utakosea nani ile wanataka ile mitihani yote, lakini kama akiona kwenye daftari yake unafika mapema, unafika kila siku, ni A+. Hakika ile isema kweli mbele ya madhabahu ya Mungu nilipataka A+. Na uone sasa kila mtihani ilikuwa ni F, sidanganyi. Bwana Yesu atusaidie. Jina la Bwana libarikiwe. Unafikiri ningeenda kinyume na kile ambacho mwalimu alisema, ni dharau bwana, labda nani, si ningefeli class. Lakini kwa sababu ile nilijua tu si mwalimu alisema hata kama sielewi class, sielewi somo na funzo, lakini nikifika tu kila siku na mapema nitapata A+. Hata nitakuwa na kwa nikikosa kwa wa pili nitakuwa watatu. Tena kitu nikawa mayele, kiti cha kwanza ndio nilikuwa niko naikala. Bwana Yesu asifiwe. Mwanafunzi alikuwa mwalimu alikuwa anafundisha, mimi nilikuwa namkodolea macho sasa mwenyewe namuelewa. Huko ndio nasema tu mimi nasubiri tu A+ mwisho wa semester. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni faida za kutii, ndugu zangu. Maisha ya wokovu ni kutii. Maisha ya wokovu ni kunyenyekea. Nenda vizuri sawa sawa na wale ambao wanasimama mbele yako, kwa sababu wanabeba maisha yako ya wokovu. Kwa sababu ni wao wanakuwa watu wa kwanza wa kukushuhudia. Hawatakushuhudia kwa dharau, hawatakushuhudia kwa kiburi. Lakini ukiwa na kiburi hapa kwetu tutasema fulani omochoro nda machiano la sawa chini. Kwa sababu hatutaki mchungaji wetu aibike kesho. Elia kanisa Molomolo na mchungaji ulimwengu ndio watite bali. Wake warusi haya ndio wao wa control kila usiku masaa. Hatutaki hivyo. Inakuaibisha, inaibisha familia na inaibisha mchungaji aliyekulea. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuwe ange sana na madhara ya kuwakwaza watumishi wa Mungu, kwa sababu mchana na usiku wanajali sana maisha yetu. Njoo mkoepo tumeshinda hapa. Kuna mchungaji mmoja alisimama akafundisha kazi za dikoni. Nilipenda sana. Nilipenda sana. Au akasema hawa watu wakiwa na njaa wanashindwa hata kuomba. Bwana Yesu atusaidie sana. Hao wachungaji wetu wakiwa na njaa watashindwa kuomba, lakini akiwa na wadikoni ambao wanamjua, wanamjali, atafika kwake mchungaji kachumvi yaka, mchungaji kakila, mchungaji ataomba na makuraji na unasikia kitu kule kinaonekana, kitu kule kinafunikia. Nimeshika no, ulimgusa Mungu kupitia mtumishi wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo utii kwa viongozi wetu wa imani au kwa viongozi wetu wa kiroho ni bora zaidi. Tembea nao vizuri, wasikilize. Kwa sababu ukitoka sometimes ukienda huko bila hata kuambia, bila hata kuwalaga, hataumia na kitakachopatikana kule ni yeye hata ulimwengu uko wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna siku aliwahi kupigia simu, sijui kama ilikuwa saa 6, kama ilikuwa saa 5, mimi nilisha ngoroma na usingizi. Kukawa mama fulani akampigia simu, sitamtaja jina hata kumbuka. Pasa ulimwengu, pasa ulimwengu. Bana bane bala akanibo bacha o maombi na mpaka chino saa tabana huo. Mchungaji leo mtumishi Mungu tulilamuka, tafuta watu, tafuta mshire o. Vitu vya ajabu ajabu. Mtu unaenda kuhuduma, Hauna hata ya, jamani, acha niwaambie, huu uinjilisti unamilikiwa na mchungaji. Sisi nilifundishwa mwinjilisti wa kanisa hana ruhusa ya kutoka kwenda kufanya injili bila approval, bila makubaliano na mchungaji wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Kama una huduma, unajisikia una huduma ya uinjilisti, kaa hapa kwa utaratibu, kwa unyenyekevu, kwa utulivu. Mchungaji, mimi ninajisikia kupaza sauti kwa ajili ya watu waokoke. Mchungaji atakufundisha, ataelewa kile ambacho unachomwambia. Wewe una karama ya, una huduma ya uinjilisti, kwa hiyo kaa hapa. Anaanza kukuandaa, anaanza kukuandaa. Kesho unatoka, ulikuwa New York, ulikuwa Buffalo, ulikuwa wapi? Wewe ni mchungaji, wewe ni mwinjilisti wa kanisa gani? Na mchungaji wako ni? Kwa sababu ukienda niko una mtu niko mwinjilisti tu, mchungaji wako ni nani? Hauna mchungaji, omuchimba. Amen. Amen. Omuchimba. Bwana tusaidie sana. Wewe unasikia tena? Ukienda kinyume tutakupiga fimbo. Lazima uinjilisti wako uwe approved by your pastor. Anakupatia karatasi, unaenda kufanya injili kwa. Juu utii wa tano ni utii kwa mabwana zetu. Amen. Efeso 6:5-8. Waefeso sura ya 6 mstari wa 5 mpaka 8. Ni utii wa mabwana zetu, nikimaanisha utii kazini. Amen. Sura ya 6 mstari wa 5 mpaka 8. Waefeso, utajisomea nyumbani. Utii wa mabosi zetu wanaotusimamia makazini, wanaotuelekeza, wanaotuma sisi tutumike kazi na tukubaliwe na makampuni. Tuache tabia mbaya. Amisa unatumika kazi Marekani. Mimi mwalimu wako, nikisikia tu nafanya kazi alafu nafanya miezi 2 tu kazi inaisha, ndafuatilia ni kitu gani kilitokea kwa Hamisi, alitukanaka supervisor. Hamisi ndakuleta huko madhabahu na kumwagia mai fimbo na kuambia uende tafuta ingine kazi. Bwana Yesu atusaidie sana. Waefeso 6:5-8. Tuwatii mabwana zetu wanaotusimamia makazini. Isiwe naenda kukazi, wewe ndio mwenyewe utashauriwa, wewe ndio mwenyewe utaambiwa. Ni mkampuni, mtu yuko kushoto, yuko kulia, ushauriwe kidogo, sioni fanye kwetu kukazi. Kama una kazi, upende uende kunyumba, utapata point. Kama upende, utashinda unashagia Wewe wote unakuya Suro, nilikuwa Friday. Sikuwa nachoka, lakini nilifanya kazi ya kufagia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu nataka kulinda nini? Mkate wangu. Nataka kulinda kazi yangu. Lakini makenika ananisema kazi Spanish. Yaani akapendaki niguse hata simu na kazi tunaruhusiwa simu. Lakini akiniona tu naweka mkono utasikia, are you okay Mulubi? Come here, come here. Unashirikia, unaumilia tu wapi? Kumoyo. Unaenda tu. Kamata kifyagio. Pale kuko mai, uende kufanya nini? Kufyagia. Ukikataa, eko na mamlaka ya kuambia uende kunyumba. Wewe nani atahangaika? Yeye wewe. Kwa hiyo tuwe watiifu hata makazini. Tuwe watiifu mashuleni, tuwe watiifu maofisini, tuwe watiifu. Bwana Yesu atusaidie sana. Utii wa sita, Tito 3:1, ni utii kwa wenye mamlaka serikalini. Bwana Yesu atusaidie sana. Utii wenye mamlaka serikalini. Sheria za nchi hautaki kuzifuata. Ni wewe tu na gari yenyewe na insurance mbarawara state.
Ni wewe tu license yako isha expire ama inafungiwa mubarabara. Ni wewe tu ziko levu. Unasinzia na mpini tu. Kesho unajikuta wapi? Mupinepo ama mumutipo. Alikuwaje? Tale na license, tale na insurance, asialewa, serikali ni babako ni mamako. Pingu na ndani. Kwa sababu hautii. Tuko pamoja jamani? Amen. Kwa sababu serikali inajua ni mtu wa aina gani huyu mwenyewe. Anajua sheria za nchi. Anajua ukifa Petro, kama ukitembeza gari yenye haina assurance, sitapandaka mgari yako. Ile gari yangu inailipiaka 318 kila mwezi. Na assurance ya 348 kila mwezi. Inanikamataka sheke yote, nikichelewa sheke yote inaendaka. Kwa sababu ilikuwa kama siku nikikosa tu kulipia watanyang'anya gari. Nikikosa tu kulipia assurance, bei ya gari inapanda. Unaona sheria, tunapofanya jambo kwa njia ya serikali, tujue inatulindia usalama wetu. Inatuponya usalama. Mnawachunga nyie, mwachunguzi. Dasa, unacheka sana. Unamchunga wewe mchunguzi, umwambie tu nitumie kwanza license yako kwanza, tukusimu tu. Unamwambia mimi nataka kutumia kwanza kama ka $100 tu. Ukule kwanza sheria wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Uwe na malengo. Unajua kama unaenda license yangu, kuwa na mashaka. Ewa, wewe gari yako unailipiaka assurance namna gani? Nitumie kwanza. Gari kuko shida hapo. Ati serikali. Kesho apatikane inakuwa Kiswahili. Unaingiza familia mshida. Unaingiza mke au mume mshida. Utakula pingu huko kupizo, wenyewe watatafuta pesa tena ya kugomboa ni nani? Ni familia. Gharama juu ya gharama. Petro, kama uko na chumba cha pili kule, uliza iko na license. Mwaka mzima sina license na sina insurance. Hakika niendaga kumchukua mke wangu kwao, sina license na sina nini? Na sina insurance. Kutoka hapa na Cleveland masaa 12 kwenda na kurudi. Lakini baada ya kukaa chini, mke wangu kuanza kunikontrole vizuri, tangu niwe na wewe, siaonaka license yako, siaonaka unalipia assurance, hata maisha gani haya? Akaanza kunitengeneza, sasa hapana, haiko sawa. Nilipotezaka wallet yote, nika apply green card, nikaanza upya, sasa nikapata na vitu vyote vikapata. Bwana Yesu atusaidie sana. Inaingiza mshida. Kwa hiyo tutii mamlaka, tutii wenye watu wa serikali, tutii sheria ya nchi, tutapona. Lakini tunapokuwa tulele mama tu na kesho oh tata na leo hiyo ulikuwa wapi? Nilikuwa mahakamani. Ndio shie. Nani ugundua nose kumbe license yani eshi afungu kumbe nino singile pela assurance. Hapana, ulikuwa unajua. Umefanyia makusudi. Hauna utiifu. Na kwa sababu hauna utiifu, serikali inachukua mkondo wake. Kala kuu. Bwana Yesu atusaidie sana. Msaidizane huko mnavyoishi huko. Wote tata na huko atuoneshi utiifu. Ni serikalini hakuna utiifu. Ni kwenye familia hakuna utiifu. Ni kanisani hakuna utiifu. Na wote tata, wote tata. Unatokea makelele kwenye madhabahu. Amen. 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 Utiifu wa mwisho ndio utiifu ulio mkuu kuzidi utiifu wa Mungu. Ndio utiifu mkuu na utiifu wote ule. Utiifu wa Mungu. Tutasoma Yakobo 4:7, Wafilipi 2:7 mpaka 18. Bwana Yesu asifiwe sana.
Wafilipi 2:7-11. Yeah. 7:11. Tuone watu ambao walitembea na Mungu. Unasoma Yakobo 4:7, Wafilipi 2:7-11. Tuone watu ambao walitembea na Mungu mpaka Mungu akawageuza majina. Amen. Tuone watu katika mjibu wa Biblia kwa ajili ya kutii tu Mungu alipendezwa nao, Mungu aliwafurahia mpaka Mungu akawaita watumishi wangu. Mnajua tunaweza kuwa kwenye huduma, tunaweza kuwa tunashiriki kwa pamoja, tunaweza tukaomba hivi tunavyoomba kwa pamoja, tunakesha kwa pamoja, tunahudumu kwa pamoja, lakini Mungu bado hajakukalifia kuwa mtumishi. Tunaweza tukaimba, tunaweza tukafanya kwa pamoja, lakini mbele za Mungu bado Mungu haja kuapprove kuwa mtumishi wake kwa sababu ya ukosefu wa utii. Na wote waliotembea na Mungu walionyesha utii, na Mungu akapendezwa nao, akafurahi nao, akawaita watumishi. Baada ya kutii akasema mtumishi wangu. Mchungaji anaweza kuwa mchungaji anatuongoza, lakini kwa sababu amekosa utii nafasi moja, bado Mungu hajamuita kuwa mtumishi wangu. Amen. Ninaweza kuwa mwalimu, ninasimamia semina zote za nje na ndani za kanisa, ninafundisha kwa upako watu wa kanisa, lakini kwa sababu nitakosa utii, Mungu hataniita mtumishi wake. Ni jambo la heri Mungu mwenyewe anakuapprove. Ni Mungu mwenyewe anaweka muhuri wa kusema mtumishi wangu. Kwa kazi unayotenda, kwa mwenendo unaoenenda, kwa kuishi unavyoishi, kwa matendo unayoonyesha, Mungu ifike mahali anaridhika naona kusema mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone hawa watu ambao walifanya vizuri na Mungu akafurahi nao. Nifungulie Mwanzo 26:24.
Kitabu cha Mwanzo 26:24, kitabu cha Mwanzo.
Ndio.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki na kuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu.
Unasikia huko? Rudia tena hapo.
Bwana akamtokea usiku ule ule
Bwana akamtokea nani? Ibrahim.
akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim
Akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahim baba yako, usiogope,
baba yako, usiogope, maana mimi ni pamoja nawe,
mimi Mungu niko na wewe, nitakubariki na kuzidisha vingi
nami nitakubariki na kuzidishia kwa ajili ya Ibrahim mtumishi wangu. Kwa ajili ya Ibrahim mtumishi.
kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi. Kwa matendo mazuri, kwa Ibrahimu alionekana kuwa mwaminifu kwa Mungu. Hakusita wakati Mungu anamwambia nimekubariki, nimekupa mtoto kwa umri wako. Mkeo Sara hakuwa na mamlaka tena na uwezo wa kiumri wa kuweza kuzaa, lakini kwa sababu umekuwa mtiifu, umekuwa mwenye kunyenyekea, basi nitakubariki na wewe kama mtumishi wangu. Tunaweza tukafanye kazi ya Mungu, lakini inapofika wakati wa kumridhisha Mungu, Mungu anashindwa Kwamba sisi tu watumishi wake. Amen. Amen. Tunahudumu pamoja, tunafanya yote kwa pamoja, lakini kwa sababu ya kukosa kitu kimoja tu, utiifu, Mungu anashindwa kutuambia sisi tu watumishi wake. Ibrahim alikuwa na imani alipoambiwa aende, atoke kwenye nchi yake ambaye alikuwa anaishi na wazazi wake bila kujua, hakusita. Amen. Hakumuuliza Mungu, kule unakonipeleka ni wapi? Na kule tunakokwenda kuna kazi gani? Nitakwenda kuishije? Nitaenda kula nini? Lakini alisikia sauti ya Mungu akatii, na moja kwa moja akafanya vile alivyomwagiza Mungu. Jambo la pili, alimtoa mtoto wake Isaka kwa sadaka baada ya Mungu kufanya nini? Kumtembelea, kumpima imani, kuona kweli hii imani ulionayo Ibrahimu, nitakutesti kidogo nione kama kweli kweli utamtoa mtoto. Unajua kwa hali ya binadamu unafikiri Ibrahimu hakuumia? Alisikitika, lakini alisema ni Mungu aliyenipa mtoto huyu. Sina sababu ya kumkatalia Mungu kwa sababu ni yeye alinipa kwa umri ambao ulikuwa kwenda. Sara hakuwa tena na nguvu za kuzaa, hakuwa tena na mamlaka ya kuzaa, lakini kwa sababu ya imani na uaminifu alichoagizwa na Mungu kufanya, akaenda kutoa, hakusita. Ibrahimu alimtii Mungu kwa gharama yoyote ile. Alisikiliza sauti ya Mungu kwa gharama yoyote ile. Alionyesha utiifu usiokuwa na misukosuko. Alinyenyekea kwa Mungu, alijua ni Mungu gani anayemtumikia. Kwa kutokukosa utiifu na kukosa maarifa, watu wengi tunashindwa hata kujua ni Mungu gani tunayemfuata, ni Mungu gani tunayemwabudu, ni Mungu gani tunayemtumikia. Tafuta maarifa ya utiifu ili ujue kabisa kabisa kihalali ni Mungu gani ambaye unayemsimamia na kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiwe shabiki tu wa huduma, usiwe shabiki tu wa kuimba na kuomba. Nyenyekea, tii, kaa mahali, elekezwa, sikiliza sauti ya viongozi, sikiliza sauti ya Mungu, na Mungu atakuinua kesho, na utakuwa chombo kizuri, na watu watakufurahia, watapenda huduma yako. Kwa sababu gani? Matunda ya kunyenyekea itaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu kwa sababu alipendezwa na Ibrahim, kila alichokuwa anakiagiza Ibrahim hakuwa na sita, akamuita mtumishi wake. Petro, ni neema na heri Mungu akuite mtumishi wangu. Mbingu inashuhudia, mbingu inakubali. Tutafute mbinu na sisi Mungu atuite watumishi wake. Mchungaji, jitahidi usikie ulimwengu mtumishi wangu. Wow. Naipenda sana hiyo neno. Amen. Lalia. Ifike hatua Mungu akuite mtumishi wangu. Sio ni jambo la heri sana. Sio inapendeza. Mtumishi wangu. Anita, fika hatua Mungu aseme, Anita, mtumishi wangu, kwa unyenyekevu. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu wa pili, Yakobo. Utasoma Isaya 44 sura ya kwanza mstari wa pili. Tusomee hapo. Yakobo naye alivyoitwa na Mungu, mtumishi wangu. Akamuita jina lingine Israel. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Hili neno limenibariki sana. Nimemshukuru Roho Mtakatifu.
Isaya
Isaya 44:1-2.
1:2, kitabu cha Isaya.
Ndio.
Ndio.
Sikia Yakobo mtumishi wangu
Sikia Yakobo mtumishi wangu
na Israeli niliyekuchagua,
na Israeli niliyekuchagua.
Bwana aliyekufanya
Bwana aliyekutengeneza
na kukuumba toka tumboni.
alikuumba na toka tumboni mwa mama yako. Mungu akamjua Yakobo kupitia Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Ishi hapo. Hapo ndio mimi nataka tuzuri. Kama mtumishi wangu, kwa sababu ya unyenyekevu, kwa sababu ya utii, kwa sababu ya kwenda na Mungu vizuri, kwa sababu ya kumsikiliza Mungu. Mungu anasema Yakobo mtumishi wangu. Petro. Amen. Amisi. Mungu akusema, Amisi mtumishi wangu. Ni mazina? Mazina Jerry, mtumishi wangu. Bwana asifiwe sana. Yakobo naye Mungu alimuita kuwa mtumishi wake. Mungu alimwapprove kuwa mtumishi wake. Nawaambia tunaweza kufanya kazi ya Mungu, lakini Mungu hajatuona tuko watumishi wake kwa sababu ya kutokutii. Hilo tulielewe kabisa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu wa tatu utamwona Hesabu 12:7-8 ama kitabu cha Joshua 1 mpaka 2 alafu naruka 7. Ni Musa. Sote tunajua kazi aliyoifanya Musa ya kuwatoa wana wa Israeli kutoka utumwani Misri kule kwetu Afrika na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Alipitia mambo mengi sana. Musa ilifika wakati Mungu anamuita, ilikuwa ni mapambano, ilikuwa ni vita. Hakuwa anaamini ni Mungu gani. Itakuwa huyu Farao ambaye ana moyo mgumu, ambaye anatesa watu. Mimi ni nani ambaye nitakwenda kwa Farao na niseme Farao, Mungu anasema achia watu wake waende? Lakini kwa sababu alivumilia, kwa sababu alikuja kugundua huyu ni Mungu, na kwa Mungu hakuna kinachoshindikana. Amen. Amen. Mungu naye akamuona ni mtumishi wake. Bwana atusaidie sana. Tukumbuke katika Mungu, nilifundisha wakati mmoja kuhusu malaika. Nikasema katika viumbe vyote ambavyo Mungu aliviumba, aliwekea mwanadamu na malaika kuchagua. Tu tunajua hivyo. Mungu anakuruhusu uchague. Mungu anakuruhusu kuchagua. Hii somo nitaliandaa vizuri kuhusu kuchagua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati Mungu ataachana na wewe, no, umeyataka kile ambacho nilitaka niendele na wewe, nenda hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika vyote Mungu alitaka kutumika na mwanadamu kwa hali ya utakatifu. Amen. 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 Mtu mwingine ambaye aliitwa na Mungu kuwa mtumishi wake ni Kalebu. Hiyo tu mnaijua jinsi walivyotoka Misri mpaka kwenye nchi ya ahadi. Utasoma Hesabu sura ya 14 mstari wa 24 utapata hiyo taarifa. Mtu wa tano ni Daudi. Amen. Amen. Huyo alikuwa shupavu, mnajua alikuwa mfalme. Na ndiye alileta busara, sijui kama ya kumjengea Mungu nini? Hekalu. Asante mchungaji. Kwa sababu ya kazi hizo Mungu akamwambia akasema mtumishi wake kwa kazi. Mungu atakuita kuwa mtumishi wake kwa kazi ya utiifu, kwa kazi ya kunyenyekea, kwa kazi ya kusikiliza, kwa kazi ya kuenenda vizuri. Si kwa mafarakano, si kwa magombano, si kwa kutukanana, yani unaweka vitu vya Mungu mbele, Mungu anakuapprove na kuita mtumishi wake. Oh, na mimi nijitahidi Mungu aniite mtumishi wake. Uende kwenye ndoto useme nimeona Mungu amekuita kuwa mtumishi wake. Hiyo siku nitapeana sadaka ya shukrani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu naye Mungu alimuita baada ya kushinda mateso, baada ya kushinda vyote alivyovipitia, mali alizokuwa nazo, mke aliyekuwa naye akabaki peke yake, magonjwa, akastahimili, Akatii akasema, siwezi, kinywa changu hakiwezi kumtenda Mungu dhambi, siwezi nikatamka ila kinywani mwangu, nikae na Mungu. Aliyenipa utajiri amechukua na ataniletea, aliyenipa mke amechukua na ataniletea. Kwa hiyo siwezi kamwe kufanya nini? Kumtenda Mungu dhambi. Mungu akamfurahisha Mungu na Mungu akafanya nini? Akamuita mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasoma kwa Daudi, utasoma Wafalme wa Pili 19:34, Samueli wa Pili 7:5, Samueli wa Kwanza 16:18, Matendo ya Mitume 13 mpaka na 22. Ayubu utasoma hiyo Ayubu sura ya kwanza mstari wa 8, sura ya 22 mstari wa 7 mpaka 8. Ayubu alikuwa mwaminifu. Ayubu alikuwa mlekevu. Ayubu alimcha Mungu. Ayubu aliyejiepusha na aina yote ya dhambi, aina yote ya uovu, na Mungu akampendeza Mungu. Mungu akamuita mtumishi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunafanya huduma ya Mungu huku tunajichafua, tunajileta kwenye huduma ya Mungu. Mungu atakuita kuwa mtumishi? Unajiburudisha mwenyewe. Fika hatua ujisikie kwamba na mimi ninaitwa mtumishi wa Mungu. Amen. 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 Isaya naye hivyo hivyo. Utasoma ile sura ya 20 na mstari wa 3, utapata hizo taarifa. Eliakimu naye mwana wa Hilkia utapata taarifa yake, Isaya 22:20. Na Zerubabeli utasoma Hagai sura ya 2 mstari wa 23. Nebukadneza naye utasoma Yeremia sura ya 25 mstari wa 9. Utasoma Yeremia hivyo hivyo 25, 27, 6, 43 mstari wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu hao wanashuhudiwa kwa utiifu. Na sisi kama kanisa la leo limeunganishwa na kanisa la Laodikia, ni lazima ili tuenende na Mungu, ili tumfurahishe Mungu, ili tujisikie kwamba ndio tuko na Mungu mzima mzima, ni lazima aone ndani yetu mna maisha ya utii, aone ndani yetu mna hali ya utii, aone ndani yetu mna taratibu wa kunyenyekea. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara ya kunyenyekea, ya kutokutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Madhara ya kutokutii inatokana na kutokunyenyekea na kukosa maisha matakatifu ya kumtafuta Mungu. Ukikosa kunyenyekea, ukikosa kutii, anguko lake ni kwenye dhambi. Amen. Kwa sababu dhambi asili yake ni kuasi, na unapokosa kutii jambo lolote la kiufalme wa mbinguni umeasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ukikosa kutii, anguko lake ni dhambi. Tunaelewana? Hakuna kitu kingine. Ndio madhara hii ni dhambi, na dhambi inakuja kwa uasi. Utaonyesha uasi, hautasikilizana, utaleta magombano, utaleta hasira, utaleta usuda, utaleta mapatano. Vyote hivi vitakupeleka wapi? Kwenye anguko la dhambi. Unapokosa kuonyesha nini? Utiifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye hatua yote. Naomba unisomee hiki kitabu kwanza cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8.
Kitabu cha Yohana wa kwanza
Yeyote atendaye dhambi, nafikiri ndio inasema hivi.
sura ya 3 mstari wake wa 8.
Yeyote atendaye dhambi ni wa nani?
Ibilisi, maandiko yanasema, Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo.
Bwana Yesu asaidie sana. Amen.
Kwa kusudi hili mwana wa Adamu alidhihirishwa ili kuzivunja kazi za Ibilisi.
Amen. Unaweza ishia hapo.
Aya.
Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, asiyetii ni wa Ibilisi, asiyenyenyekea ni wa Ibilisi. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Unapofanya uasi wa kutokutii, wa kutokunyenyekea, wewe moja kwa moja uko mklasi ya ufalme wa nani? Wa Shetani. Na kwa Mungu akukuagi maksimum ya Mungu inakuwa ni 100 juu ya 100. Ukipiga eti 99 over 100, you are failed. Haiko A plus, ni 0 minus. Amen. Kwa sababu ya utii. Utii utakupeleka ndani ya anguko la dhambi. Na katika uumbaji wa Mungu, kiumbe cha kwanza ambacho alichokiumba kama malaika huko mbinguni ni Shetani. Ndiye aliyekuwa wa kwanza kufanya nini? Kuanza kuonyesha kukosa utii. Na madhara yake ni anguko. Bwana Yesu atusaidie. Kwa sababu Shetani alikosa kumtii Mungu, akataka kujipandisha, kujilinganisha na Mungu, hataki utawala wa kimbingu. Mungu akasema, siwezi kushindana na mtu ambaye nimemuumba mimi. Siwezi kushindana na kiumbe ambacho nimekitengeneza mimi, pamoja na malaika zako wote chini. Ndiyo madhara ya mtu ambaye hatii. Anaangukia wapi? Dhambi. Na kanisa kama kanisa, mtu ambaye hatii ni lazima achukuliwe hatua. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa sababu ya utii tunaangukia matope. Hatusikilizi, hatuenendi vizuri. Kama alivyoanguka shetani, ndivyo na sisi tunavyoanguka. Kwa maisha yoyote ile, nyumbani hautakuwa mtoto mzuri, utakuwa mtoto katika watoto, lakini wazazi hawatakufurahia. Utaenda kazini, kwa sababu ya kukosa utii, kazini hautasimama kwenye kazi, kazi itakushinda. Kwa sababu ya utii, wewe na serikali itakuwa ni magombano na mapigano. Kwa sababu ya utii. Hata kwa Mungu nako hivyo hivyo. Kwa sababu ya utii, Mungu atakuachilia, ya kukosa utii, atakuachilia, unaangukia kwenye dhambi. Bwana Yesu atusaidie sana. Yeyote atendaye dhambi ni wa Ibilisi. Na ukosefu wa utiifu unatokana na Ibilisi mwenyewe. Kwa hiyo matendo yetu yasiambatane na matendo ya mwili ama na matendo ya Ibilisi. Yaambatane na matendo ya Roho. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Faida za kutii. Mtu anayetii. Nisomee Isaya 1:19.
Isaya
1:19.
1:19, kitabu cha Isaya 1:19, maandiko yanasema
Isaya. Ndio.
kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi.
Tukikubali na kutii tutakula mema ya nchi. Ukikubali na kutembea na Mungu, Mungu atakuachililia. Ukikubali na kusimama na Mungu, Mungu atakuinua. Ukikubali na kusimama na mipangilio ya Mungu, Mungu atakuweka nafasi ambayo haukuwa unatarajia kuwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Mungu atakuamini. Jambo la kwanza ambalo faida tunayoipata katika uaminifu, katika utii, wanadamu wenzako watakuamini, jamii unayoishi yemo watakuamini, familia ambayo umezaliwa yemo watakuamini, mahali ambapo unamtafutia Mungu watakuamini kwa njia ya utiifu. Lakini ukiwa mtu usiyekuwa na utiifu, uaminifu hautakuwa.
Utakuwa ni mtu wa lawama. Utakuwa ni mtu unashindwa kuwaza kosa ambalo unalifanya linawakera watu wengine kwa sababu ya kukosa utiifu. Hautatembea na wenzako kwa pamoja kwa sababu ya kukosa nini? Utiifu. Uaminifu utaondoka. Sawa sawa na katika ndoa. Uaminifu unalinda ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Uaminifu unalinda ndoa. Nguzo ya ndoa ni mazungumzo ikiambatana na uaminifu, ambayo inashikiliwa nguzo na utiifu. Mwanamke asipokuwa mtiifu kwa mume wake, huyo ni kero na ndoa hiyo haidumu. Ni kama vile mume naye anapokuwa kero, hana utiifu kwa mke wake, amsikilizi mke wake, aendani vizuri na mke wake, ni kero na ndoa hiyo haidumu. Uaminifu wa mume na mke haupo. Uaminifu wa muumini na kiongozi wake wa dini haupo. Uaminifu wewe na kazini kwako hakupo. Shule unakokwenda hauaminiki kwa sababu ya ukosefu wa utiifu. Tafuta uaminifu kwa njia ya utiifu. Bwana asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Utakapokuwa na utiifu, watu watakuaminia. Jambo lolote ambalo utakuwa unalifanya na kulitenda halitakuwa na mashaka ndani yake. Utakaposema jambo, watu wataliaminia. Leo unafanya kosa, mtumishi niloroa ngakele wakakele. Kesho tena kosa ile ile, mtumishi niloroa ngakele wakakele. Mara mbili mara tatu, uaminifu unatoka. Meshili ete ile. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amina.
Hiyo inakuwa ni kufanyia makusudi kwa malengo yako. Tutakusamea, lakini na sisi tumeisha kuwa na maamuzi yetu. Ukitaka upotee, kwa sababu uaminifu haupo. Mimi na mchungaji tunafanya kazi ya Mungu usiku na mchana kwa utiifu na unajenga uaminifu. Atakapokwenda sitakuwa na mashaka naye. Atakalo niambia sitakuwa na mashaka naye. Wala nitakaposema hatakuwa na mashaka, kwa sababu ninajua ni mchungaji wangu, hana majukumu yake kwa ajili ya maisha yangu ya kiroho. Ninapaswa kumsikiliza na kumtii ili kazi ya Mungu isimame vizuri na izae matunda mema. Utiifu ukikosa kwenye ngazi yoyote, unaharibika, unafanya kazi bure na unajifurahisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapata faida ya kwanza ya utiifu kwa kuona uaminifu katika ndoa, katika jamii, nafasi zote. Ukiwa mtiifu, watu watakuaminia. Faida ya pili, watu watakupenda. Mtiifu, mke mtiifu, mume mtiifu, mtoto mtiifu, mzazi mtiifu, anayetembea vizuri na familia yake, anayelinda watoto wake, anayelinda mume wake, anayelinda huduma yake. Siwezi nikafanya jambo hili, labda nitakuwa kero, labda halitasikika vizuri kwa ninao abudu nao, labda haitamletea Mungu utukufu, labda Mungu hataniona mimi kama mtumishi wake, labda Mungu hatanipenda kivile. Unakosa utiifu na upendo unatoweka. Kuliko kusema kweli ni uongo mbele, ni ujanja mbele. Upendo utakuwa umetoka. Tafuta upendo katika hali ya kutii. Bwana Yesu atusaidie sana. Jenga ushirikiano wako na watu wengine katika hali ya utii. Jenga uaminifu wako na watu wengine kwa hali ya kutii, ili watu wakupende, ili watu wakuthamini, ili watu wakukumbuke. Mnajua wanasemaga, Wafaransa wanasemaga, sijui kama wanajua thamani ya mtu asipokuwepo. Wanasema kama Samani Kiingereza kisha nitoka, Kifaransa kisha kama on croit la valeur de quelqu'un après son absence. Yaani mtu akishatoka ndo anajua thamani yake. Mtu akikufa ndo anajua thamani yake. Mtu akisafiri akienda mbali huko ndo anajua thamani yake. Kwa hiyo jitahidi kutafuta thamani yako, watu wakupende kwa kutii, kwa kunyenyekea. Angalia njia zako, hivi ninavyoishi, maamuzi ninayoyachukua, kusema ninakokusema, kuishi ninavyo. Je, mimi sio kero? Je, mimi ni mti ambayo unazaa matunda mema? Jambo ninalolifanya, je, linasimama kweli kweli? Haitakuwa ni mimi tu wa kuomba msamaha, haitakuwa ni mimi tu wa kusema, haita katika familia ni wewe tu. Unapoteza upendo kwa sababu watu unawakwaza, unawakera, na mioyo inapokereka watakosa kukupenda, utapoteza vitu ambavyo vilikuwa vinakustahili. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la tatu, faida ya tatu, Mungu atakubariki katika utiifu. Tukinyenyekea tutakula mema ya nchi. Tukitii, vyote ambavyo tunavyoviomba kwa Mungu tutavipata. Chochote tunachokigusa kwa mikono yetu kitafanikiwa. Mahali popote ambapo tutakapofika, ulinzi wa Mungu utakuwa juu yetu. Vyote ambavyo tunaviona vigumu, Mungu atavifanya kuwa rahisi. Mungu atakuwekea heri. Mungu atakubariki. Jitahidi sana uishi maisha ya utiifu, itakusaidia sana. Tumesimama hivi kwa sababu kuna nafasi tulikubali kulelewa, kwa sababu kuna nafasi tulikubali kunyenyekea, kwa sababu kuna nafasi tulikubali kuongozwa, kwa sababu kuna nafasi tulikubali kushuka chini. Na faida ni Mungu kutuinua, na ili sisi tuwainue wale ambao watakwenda sambamba na sisi pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hata kuinua atoke mbinguni, akuinue tupo, kesho unakuwa mwinjilisti, unakuwa mchungaji, unakuwa mwalimu, unakuwa mtume, unakuwa nabii. Hata kuwekea wazee mbele, watakao kuandaa, watakao kuwekea mikono na huduma yako ili kafanye kazi huko mbele. Bwana atusaidie sana. Inakuwa ni shida kwetu. Tunajiita wahudumu, wainjilisti, manabii, lakini maisha tunayoyaishi mnakosa utii, mnakosa unyenyekevu. Nitakupa hongera kwa kuweza kujifurahisha katika kumtumikia Mungu. Naomba nisomee Mathayo 7:24.
Injili ya
Tuone mtu anayenyenyekea anafananishwa na nini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mathayo.
Mathayo 7:24.
Mathayo 7:24.
Na 4.
Maandiko yanasema, basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili.
Ndio. Ndio. Na ashi hapo. Yesu mwenyewe, maneno mazuri sana. Mtu anayesikia maneno ya Yesu, amen, na kuyatenda atafanana
Mtu mwenye
na mtu mwenye akili. Unapokuwa na utiifu wa Kristo ndani yako, wewe ni mwenye akili. Unapojua njia unazozipitia, je, zinaambatana na Kristo? Je, zinaambatana na huduma ya Kristo?
Je, zinaambatana na mapenzi ya huduma kupitia wachungaji wa Mungu? Ukijua hilo ni njia mbaya, wewe ni waheri na mwenye akili. Wewe ni waheri na mwenye akili. Mtu anayetii anafananishwa na mtu mwenye akili. Haufananishwi na mtu mpumbavu ambaye anasema moyoni mwake hakuna Mungu. Mtu unayekosa utiifu unafananishwa na mtu mpumbavu. Hata uimbe namna gani, unapokosa utiifu unafananishwa na mtu mpumbavu, kwa sababu hauenendi sawasawa na matakwa, sawasawa na mapenzi ya kimungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya utii, Ibrahimu aliitwa baba wa mataifa yote. Kwa sababu ya utii, Samueli aliishi chini ya Eli. Kwa sababu ya utii, Elisha aliishi chini ya Eliya. Kwa sababu ya utii, Sauli ambaye alikuwa kazi yake ni kutesa kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana, ambaye akakutana na Kristo Damascus, akielekea Damascus kutaka tu kuangamiza watu wa Mungu. Kumbe ilisema akaanguka kifudifudi. Na alipofika kule, Mungu alimwandalia watu wa kumfundisha, watu wa kumwelekeza. Kasoro yetu leo, hatutaki kufundishwa, hatutaki kuelekezwa, hatutaki kuonywa, hatutaki kumilikiwa. Tunataka huduma ya Mungu tuipeleke hivyo. Utakwenda pabaya, utaanguka na msaada utakosa. Natamani ile neno ningelifundisha hata kesho, kwa sababu linanigusa na kunijenga sana. Mungu alimwekea Anania, hao walimpokea Sauli, ambaye Mungu akakubali kumfanya kuwa mtume na mtumwa kwa habari ya Injili. Mungu anatumia watu walio mbele yako ili kwa maandalizi yako ya kesho. Amen. Amen. Mungu anatumia mchungaji uliye naye kwa ajili ya ulinzi wako wa kesho. Mtumishi wa Mungu yeyote aliye mbele yako, jua kwamba ni kusudi la Mungu ambaye amemweka pale ili akulinde vizuri na maisha ya wokovu. Faida ya kutii ni kupendwa, kuaminiwa na kubarikiwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi tukiwa watiifu, Mungu atatulinda katika shida zetu. Lolote unalolifanya, mahali popote unapokuwa, ukiwa mtiifu, Mungu hatakuacha, atakulinda. Ukiwa mtiifu, Mungu atasikia sauti yako unapolia. Mungu atapokea maombi yako unapomuomba. Mungu atapatikana utakapomtafuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Ukiwa mtiifu, Mungu atakupa furaha na amani ya moyo. Ukiwa mtiifu, utapenda watu wote. Utataka kuwa na amani na watu wote. Utataka kumsikia mwenzako na jambo. Amen. Amen. Utataka kusikia mwenzako anaingia pabaya. Utamkimbilia, utamsikitikia. Na unapoona mtu ambaye mnachangia naye njia katika maisha ya wokovu, anapokuelekeza jambo, anakuambia ndugu yangu, usipite hapa ni pabaya. Huyo mtu anakupenda na kukuthamini na kukutakia mema. Watumishi wa Mungu hawafanyi mambo ya kimungu kwa kurupuka. Wana roho ambayo imekaa ndani yao inayowapa maarifa na elimu ya juu ya kimbingu, ili maisha yako ya kiroho wewe isimame kwa utimilifu. Na usipojua hilo, na ukiweka shingo yako shupavu, utabishana na kesho hakuna faida ambayo itaonekana kwako. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen, amen.
Ukiwa mtiifu, Mungu mwenyewe atafanya nini? Atafuta machozi yote yanayotokana na maumivu ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimtii Mungu kikweli kweli, unalia kwa ajili ya ndoa, unapiga magoti kwa kumwombea mume wako, unamwambia Mungu, ninajua ndoa ni takatifu na ni madhabahu yako, sitaki kukuaibisha kwa sababu mume amekuwa mwiba kwangu, ninaomba umuokoe, ukutane naye. Na Mungu atakapoona nguvu ulionayo, utii ulionao, atakwenda kumuokoa mume wako ama mke wako, na amani ya moyo inatoka moyoni na familia yote inapona. Bwana Yesu atusaidie sana. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mungu atakuwa pamoja na wewe unapotoka, unapoingia. Mungu atakutangulia mbele, ataweka wingu la ulinzi juu yako kwa kutii. Amen. Amen. Mungu hatakuacha kamwe katika hatua yoyote ile unapokuwa mtiifu. Mungu atakusamehe mambo yote na makosa yote na mabaya yote uliyofanya. Mahali popote unapoonyesha utiifu na unapiga magoti unamwambia Mungu, nimekosa, nimekosa mbele ya kanisa, nimekosa mbele ya watakatifu, nimekosea nchi, nimekosea familia, naomba unisamehe. Mungu anakuwa tayari kukusamehe. Lakini unapokuwa mtu umekosa, unashindwa kuelewa kama nimekosea watu fulani, niende nikapiga magoti kwao ili nikaombe msamaha moja kwa moja kwa Mungu. Umekosea ndugu yangu. Amen. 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 Tafuta njia ya utiifu. Ishi kama walivyoishi akina Abraham. Ishi, tujitahidi tuishi kama walivyoishi mitume. Akamwambia, nataka kwenda, na nikienda sitawaacha peke yenu. Tokeni hapo, nendeni wapi? Jerusalem. Walimsikiliza Kristo wakaenda. Unafikiri wasingetii? Je, wangepata mamlaka na nguvu ya Roho Mtakatifu? Kwa hiyo tutembee na Mungu kwa njia ya utiifu, kwa huduma tunazozifanya, kwa maisha tunayoyafanya, kwa mazingira yoyote ile, na Mungu wetu atatubariki na uwepo wake utaonekana kwetu na watu watamtukuza Mungu. Ni maneno ya Mungu hayo. Mungu awabariki nyote kwa kupitia jina la Yesu Kristo. Amen.